Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo mada yetu ni si kila fursa ni ya kweli. Jifunze kutambua fursa sahihi. Katika maisha tunakutana na fursa nyingi kila siku, ambazo zinaweza kuwa ni nafasi za ajira, biashara, marafiki wapya, mahusiano mapya au hata habari mbalimbali za fursa kwenye mitandao ya kijamii zinazotoa matumaini ya mafanikio. Lakini je, kila fursa tunayokutana nayo ni halali au ni yenye manufaa? Ukweli ni kwamba si kila mlango unaofunguka unapaswa kupitiwa. Tunapaswa kuwa na hekima ya kutambua ni fursa zipi zina thamani ya kupewa fikra zetu, muda wetu na hata bidii zetu. Watu wengi wamewahi kupoteza muda wao mwingi kwa miradi isiyo na tija, ajira zenye matumaini ya uongo, mahusiano yasiyo na faida au biashara zenye matumaini ya kupata utajiri wa haraka ambazo ziliishia kuwa ni ndoto za mchana. Mwandishi Jim Collins katika kitabu chake cha Good to Great anasema kwamba ukubwa si matokeo ya hali tu, bali kwa hakika ni matokeo ya maamuzi makini na nidhamu. Hii inatufundisha kuwa fursa nzuri haziji tu kwa bahati, bali zinahitaji utafiti wa kina, tathmini makini na maamuzi sahihi ya namna ya kuzitumia. Zifuatazo ni njia za kutambua fursa sahihi. Kwanza, angalia thamani ya muda wako kwa kutathmini kama fursa unayoiendea inaleta maendeleo katika maisha yako au inakupotezea muda. Pili, tathmini faida za muda mrefu, kwani fursa nyingi bandia zinavutia kwa sababu ya ahadi za faida na mafanikio ya haraka ambayo si endelevu. Tatu, chunguza chanzo cha fursa hiyo kwa kutafuta uhalali wake kutoka kwenye vyanzo sahihi kabla ya kuwekeza muda, akili na juhudi zako. Na nne, sikiliza hisia zako za ndani ambazo wakati mwingine hutuambia kama kitu kinafaa au hakifai. Usipuuzie sauti yako ya ndani. Ndugu mtazamaji, si kila king'aacho ni dhahabu. Tunapaswa kuwa makini na kuchagua fursa zinazotupa mafanikio ya kweli na endelevu. Kumbuka, fursa sahihi ni adimu. Hivyo, kila zinapojitokeza, hakikisha unaziendea kwa umakini na unazitumia kikamilifu. You are a brand, own your value.